Karibu sana ndani ya Ndimi za Baraka na Mathew Ndeva. Redio ikiwa ni Radio Fortune Africa, ukweli na burudani, ni redio inayekuwa kwa kasi sana dunia nzima. Tumetamba mitandao yote ya kijamii. Ukienda kututafuta kule tu Radio Fortune Africa unatupata vizuri, na ninashukuru sana. Kipindi ni Mwanga wa Baraka ambacho kinakujia kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa, na mimi Mathew Ndeva majira yale ya saa 4 asubuhi hadi saa 7 za mchana. Mambo mazuri ya kupendeza. Tunapofika mchana tunashukuru Jehova, na natumai umeanza siku vizuri na hata jinsi umekuwa ukifuatilia vipindi vyetu vyote tangu majira yale ya mapambazuko. Sasa hivi nashukuru sana tunapoingia nawe katika kitengo kizuri kabisa, Ndimi za Baraka. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kitabu kile cha Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa kwanza unapoteremka nao. Nayo nchi ilikuwa ni utupu kabisa, na giza lilikuwa limejaa juu ya nchi na uso wa nchi, na vyote vilindi vyote vilikuwa vimejaa maji, na Roho ya Mungu ikawa juu ya vilindi vile vya maji. Hapo mwanzo, katika Ndimi za Baraka, Roho ya Mungu ikawa juu ya nchi na vilindi vyote vya maji. Na Mungu Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na nchi, aliyekuweko, yupo leo na atakaye kuweko milele, siku zote, asiyebadilika, mfalme wa amani, tegemeo na kimbilio la watakatifu, yupo nasi. Nasema nini katika Ndimi za Baraka siku hii nzuri ya kupendeza? Akasema, na iwe nuru, ikawa nuru. Kupitia kutamka ndimi, kunena, nuru ikaja. Dunia iliyokuwa na giza na popote palikuwa na giza, nuru ikawa imedhihirika. Akasema, na nuru hiyo iwe mchana. Tazama, katika kunena kwake Mungu mchana kukawa. Akasema tena, na usiku kuwe giza. Katika njia ya majira na nyakati, akagawa nuru pamoja na giza na kuiweka katika wakati wake na kwa muda wake. Mungu akasema, na tuwe na nyakati nzuri za majira katika ardhi hii. Na mbali na hayo akaweka bahari ikawa katika hali ya mito. Maana alisema, na Mungu akasema maji yatoke katika ardhi, na yakatoka. Baada ya maji kujigawa toka katika ardhi, akasema palipoenda maji paitwe bahari. Mungu akanena katika ndimi za baraka. Na baada ya kunena kwake Mungu akasema, na paliposalia pakavu paitwe nchi. Ikatendeka. Nchi yote ikawa. Na Mungu akasema, na nchi ikatoe majani, na majani yakatoe mbegu, na mbegu ile mti ukamea, na mti ukatoe matunda. Haya ni maneno yaliyonenwa tu na Mungu kupitia kinywa, na yakawa yanatendeka na kufanyika siku zile za mwanzo wa uumbaji wa mbingu na nchi. Mungu akafanya majani yakawa mengi katika nchi, na nyakati zikaja, majira na nyakati. Tukawa na majira ya jua na majira ya mvua. Na wakati mwingine akasema mchana tuwe na jua na usiku tuwe na nyota pia na mwezi. Akagawa katika majira yake, maana Mungu alipendezwa kuona vitu vikisonga hivyo. Mungu akafanya wanyama wa mwitu, na mbali nayo akawafanya pia wanyama wa nyumbani pia wa kufugwa, na kila kitambaacho chini ya jua kikafanyika kwa mikono yake Mungu muumba mbingu na nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wake akamuumba mtu mume na tena mtu mke. Haya ni majira mazuri ya uumbaji. Na katika kunena kwa Mungu na maneno ya kinywa, maana tunanena ndimi za baraka, Bwana aliishi kuwabariki watu siku zote. Unaona, anasema Mungu akamweka mwanadamu hai mwenye uzima, nguvu, na akamfanya kuwa chombo chema kabisa hii kinachoishi chini ya jua. Akasema basi zaeni mkaongezeke pia mkaijaze nchi katika baraka za kutosha. Akasema basi enyi wasikilizaji wangu, enyi watumishi wa Mungu, enyi wana wa Roho, enyi wale Bwana amewaita katika huduma siku zote, katika Mwanga wa Baraka ndani ya idhaa Radio Fortune Africa, Mungu akafanya hivi, akasema basi nanyi mtaitawala samaki wa baharini, mtatawala ndege wa angani, na kila kiumbe chochote kenye uhai kimo chini ya mikono yenyu. Hizo ni baraka ambazo Bwana alipea watumishi wake pale katika mwanzo Alipokuwa anaumba mbingu na nchi na vyote vijazavyo nchi, siku za zama zile, siku za uhai, zile siku za uumbaji, miaka mingi ilipopita na masiku yakasonga, ni baraka tele ambazo Bwana alikuwa anaandaa watu wake. Basi nasema nini katika ndimi za baraka? Una ndoto, una maono na pia una mafanikio. Haya yanaweza onekana tena kuwa mazito unaposukuma siku hizi, lakini katika ndimi za baraka, kama Bwana alitamka na likafanyika, alitamka na likatendeka, basi maono yako yatafaulu. Nasema ndoto yako itatimia, na miaka hata kama itapita miaka na mikaka, nasema siku za uhai wako utapokea mafanikio aliyoweka Mungu kwa ajili yako. Na ndiyo ndimi za baraka ndani ya Radio Fortune Africa, ukweli na burudani, na kipindi kizuri kinapendeza sana, Mwanga wa Baraka. Langu jina Ndeva Mathew. Pia zaidi ya yote tunasema asanteni kwa maombi yenu, na zaidi ya yote asanteni kwa mkono mnaoonyesha kusimama na idhaa hii ili kutusaidia kusalia hewani daima. 45 61 46 8, hiyo ni till number ya idhaa ya Radio Fortune Africa. Unaweza tuma ulichonacho kutusaidia kusonga na kutamba hata kufika FM. Kama umebarikiwa, wacha Mungu akubariki unaposimama na idhaa hii. Asante. Imekuwa ni Ndimi za Baraka, Mwanga wa Baraka kipindi na Radio Fortune Africa na jina Mathew Ndeva. Asante na karibu.